Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nadhani haya tungewakumbusha walio nje ya msikiti kwamba kutoa salamu ni suna na kupokea salamu ni wajibu. Maneno haya ingefaa tuwaambie walio nje ya msikiti. Sisi wa msikitini hili tunalisoma na kujifunza kila siku. Ikiwa unapata uvivu kupokea salamu, unaweza kufika lengo la kutoa sadaka alilolisema Sheikh Walidi kweli? Ikiwa kupokea salamu tu unapata uvivu, vipi kuilazimisha nafsi yako kutoa ulichonacho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Na ndugu zangu, mapenzi ya jambo lolote yanaonekana kwa namna unavyolishabikia jambo. Ukiwa mshabiki wa mpira uko uwanjani pale, hata kama mchezaji wa timu yenu kapigwa chenga, akimkwatua mtu kiatu utashangilia kwamba kamzuia hakwenda. Sasa kama nafsi yako inafikia mahali inafurahia kushabikia, kushangilia na kupiga kelele dakika 90 za mpira, vipi nafsi yako isipende kushangilia na kufurahia jambo la Mwenyezi Mungu? Manake mpaka tumeingia hapa msikitini, tunatoka majumbani, lengo la msingi tumekuja kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ibada ya swala, na kila kitakachofanyika hapa ndani kwetu ni ibada, tunatakiwa tukifanye kwa furaha kubwa. Ndugu zangu, mimi na mambo kama mawili hivi napenda kuzungumza na kushare nanyi. Jambo la kwanza, tangu mwezi wa 3 mwaka huu nimekuwa safarini mikoani. Mashabiki na marafiki zangu na vipenzi vyangu katika mitandao ya kijamii hawana maswali kwa sababu nafyatua vitu kutokea mikoani. Sipo Dar es Salaam kwa muda mrefu. Mwezi wa 3 mwanzoni tarehe 1 nimeanza ziara mkoa wa Mwanza, mpaka namaliza ziara, sio namaliza, napata mapumziko. Alhamisi iliyopita ndo nimekuja Dar es Salaam asubuhi. Na panapo uhai na majaliwa, kesho tena alfajiri inshallah nitaondoka hapa kuelekea tena katika mji wa Tabora, kama Allah atatia taufiki na usafiri utabaki hivyo ulivyopangwa. Lengo la kwenda mikoani ni kutangaza dini ya Allah, ni kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu mbele, ni kuupigania Uislamu, kwa sababu kuna watu kule mikoani wanaohitaji Uislamu zaidi kuliko sisi. Nikiwa katika wilaya ya Kaliua tumefanikiwa kuwasilimisha watu wawili, mtu na sasa huku sijui tuite mchumba, maana mke ilikuwa si ndoa bado. Wamesilimisha mtu na mwenzie,
Kama walikuwa wameoana, ilikuwa mtu na mkewe.
walikuwa hawajaoana bado, yani mtu na mwenzie wamesilimu, wameiona haki katika mkutano.
Nilipogundua kwamba wale hawajafunga ndoa, kesho yake tukafanya utaratibu tukawafungisha ndoa pale pale kwenye muhadhara. Utaona ni kwa kiasi gani watu wanavyoweza kufaidika katika dini. Katika kipindi cha miezi 6 niliyosafiri, mwezi wa 3 mpaka wa 10, miezi 6 niliyosafiri, wa 3 mpaka wa 9, zaidi ya watu 180 wamesilimu. Zaidi ya watu 180 wamesilimu. Allahu Akbar. Hakuna kingine isipokuwa wameiona haki baada ya kupelekewa na kufikishiwa haki. Sasa mimi nina jambo nataka niliseme kwenu, na naomba tuwe pamoja katika kulifanyia kazi jambo hili. Ametuambia khatibu wetu Imamu Walidi, tuko Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa mfunguo 6, mwezi alozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kumbuka, kabla ya mfunguo 6 kulikuwa na mwezi wa Safar, mwezi wa mfunguo 5, mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kihistoria ndo alikwenda Taif. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na sahaba wake Zaid bin Harith walikwenda Taif, na lengo la kwenda kule alikwenda kutafuta nguvu ya kukubalika baada ya kupigwa vita kwa kiasi kikubwa katika mji wa Maka. Akaenda umamani kule Taif kwenda kutafuta nguvu ambayo itamwezesha kupata nafasi ya kutangaza Uislamu. Alipofika kule akakutana na majanga makubwa kuliko aliyoyaacha Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Taif akapigwa mawe na kundi la wahuni, na alipigwa mawe mpaka kiatu chake, viatu vyake na mavazi yake yaliloa damu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipigwa mawe katika mji wa Taif, nguo zake na kiatu chake vililoa damu. Havikuloa damu kwa sababu ya uzinifu, havikuloa damu kwa sababu ya wizi, havikuloa damu kwa sababu ya dhulma, havikuloa damu kwa sababu ya wizi wa kura, havikuloa damu kwa sababu ya kufanya usengenyi, havikuloa damu kwa sababu ya maasi, vililoa damu kwa sababu ya kuutaka Uislamu usimame. Vililoa damu mavazi yake, ililoa damu viatu vyake, ili mimi na wewe tuwe Waislamu. Aliloa damu katika mwili wake ili mimi na wewe utufikie Uislamu. Mashallah, alhamdulillah, Uislamu umeshatufikia. Lakini swali linakuja, ndo nataka tuende pamoja. Swali linakuja, swali linakuja, malipo yako wewe Muislamu ulioloweshewa damu na mwili wa Mtume, vazi la Mtume lililoa damu kwa ajili yako, viatu vya Mtume vililoa damu kwa ajili yako. Mungu ameusaliti uhai, maisha na furaha ya Muhammadi kwa kupigwa na watu ili wewe uwe Muislamu. Mrejesho wako wa kuupokea Uislamu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa damu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam unafanana?
Ufanani.
Yani mrejesho wako wa imani, mrejesho wako wa dini, jitihada yako ya kujiimarisha katika dini kwa kuthamini damu ya Mtume iliyomwagika kwa ajili yako. Hebu niambie, thamani na jitihada za dini unazozifanya zinalingana kulipa damu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iliyomwagwa kwa sababu ya wewe kuwa Muislamu? Yani ikitokea Mungu anataka kukujua, anataka kukuona, anataka kukupima kwa vitendo vyako, kwa thamani ya damu ya Mtume, vinafanana? Inawezekana in general inakupa shida. Twende kwa department. Hofu yako mbele ya Mwenyezi Mungu juu ya maasi inafanana na mbolea ya jasho na damu la Mtume Kumwagika kwa ajili ya wewe kuwa Muislamu? Yaani ile hofu, sikwambii ibada, ile hofu tu kwamba unamhofu Mungu kiasi ambacho Mtume kakataza maasi na kaamrisha mema kutoka kwa Allah. Ile hofu yako juu ya kuyaendea maasi inafanana na ukubwa wa damu ya Mtume kumwagika?
Hakuna.
Bali insanu ala nafsihi basira, nafsi yako inajua, kwa sababu yako maasi mengi umeendea huku, unajua kwamba hili nalifanya dhambi, na unafanya wala huna mpango wa kusema utatubia, na umeshafanya na mengine hujatubia, na mengine umefanya usiku wa kuamkia leo na kuja hapa, mengine umefanya wiki hii baada ya Ijumaa iliyopita. Yaani hofu yako ya Mungu kumwendea, kuogopa mambo yaani hofu yako kuyaogopa maasi imekuwa ndogo kuliko thamani ya damu ya Mtume kwa ajili ya wewe kuupata Uislamu. Ukiacha general hofu ya Mungu, tuende kwa department nyingine. Ni mara ngapi umepata best loser za zinaa ambazo akili imeamini kabisa kwamba kuzini ni haramu, lakini naturally umejikuta unakwenda kuzini na Mwenyezi Mungu unajua anakataza. Hofu yako ikawa simple kabisa, tena ukajipanga kumkomesha. Ni mara ngapi umesema udanganyifu, umedanganya tena ukiwa unajua huo ni udanganyifu, na wala hofu ya uongo kwako haikuwepo, na ulimwasi Mwenyezi Mungu kwa uongo huo. Hali unajua Mtume amemwaga damu kwa ajili yako, amepigwa mawe kwa ajili yako, amejeruhiwa kwa ajili yako. Mtume sallam katika vita vya Uhud amepigwa meno yake mpaka akavunjika meno, mpaka akavunjika meno. Malipo yako katika kuvunjika meno Mtume juu ya kuwa wewe na mimi kuwa Waislamu, malipo yako yanafanana na thamani ya kung'oka Mtume meno yake kwa ajili ya Uislamu wako. Yaani unautendea haki Uislamu wako mpaka kiasi Mtume kile kitendo cha kung'oka meno kwake akawa mmoja wa watu watakao kudhamini siku ya Kiyama kwamba jitihada alifanya, anafaa kwenda na mimi mbinguni, anafaa kwenda na mimi peponi. Hivi katika hali ya kawaida ukijithaminisha ibada zako, matendo yako, hofu yako ya Mungu, kuacha maasi kwako, umejitahidi kumridhisha Mwenyezi Mungu kiasi Mtume anaweza kuwa mdhamini wa matendo yako katika kuifuata kheri. Na ndugu zangu, katika maisha mambo mawili, katika mambo mawili ya maisha, jambo moja ni gumu zaidi kuliko la pili. Kutenda mema ni rahisi sana kuliko kuacha maasi. Kutenda mema ni rahisi sana kuliko kuacha maasi. Kundi kubwa la watu wanashindwa kwenye uchamungu kwa sababu ya kujizuia na maasi. Kufanya mema, yani ukimuuliza mtu kafanya jema gani wiki nzima, huwezi kuacha kukuta jema kalifanya. Lakini baya zaidi, kiwango cha mema anachofanya kinazidiwa na ukubwa wa maasi anayoyafanya. Unaweza kumkuta mtu ameswali siku 5 7 mfululizo, swala zote 5, lakini amefanya dhambi inayofuta hizo swala 5 zake miaka 2 nyuma. Yaani kama ni draft amekula kwa kingi, hata 6 zote zinaliwa. Wacheza draft wananielewa, kula kwa kingi. Kula kwa nini? Kwa kingi. Yaani unaweza kuwa una kata nyingi, lakini kwa sababu zimeliwa kwa kingi, yani zimefutwa zote, na we unachofanya ni kuvuruga draft mwanze moja. Sasa wengi wetu katika sisi tunajitahidi kufanya mema madogo madogo, lakini tuna ukame wa kujizuia na maasi. Na hii ni ugonjwa mkubwa unaotuathiri. Ndugu zangu Waislamu, mimi niwaombe tujitahidi katika kujilinda na maasi, Kujilinda na madhambi. Ukifanikiwa kuizuia nafsi yako kuyaelekea madhambi, basi ni rahisi sana kuichuni nafsi yako kuielekea kheri au kufanya thawabu. Tujitahidi sana kujizuia na maasi. Hili ndio litatupa nguvu. Na tunawezaje kujizuia na maasi? Tunahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kujizuia na maasi pasi na msaada wa Mwenyezi Mungu. Tunauhitaji msaada wa Mwenyezi Mungu kwa hali na mali. Sasa ili upate msaada wa Mwenyezi Mungu na upate nguzo ya Mwenyezi Mungu ya kukuzuia na maasi, ni wewe kujiegemeza karibu na Mwenyezi Mungu katika mambo ya kheri. Yeye ndio atatengeneza Mwenyezi Mungu mazingira ya kukufanyia vikwazo katika kuelekea maasi. Ukijiegemeza kwa Mungu, ziko dhambi zingine Mungu atakuepusha mwenyewe. Kuna mahala dhambi unaweza ukaepushwa na Mwenyezi Mungu pasi na akili yako kukubali. Unaweza kupanga kwenda kunywa pombe, kabla hujatoka mwanao akaumwa ukakimbilia hospitali, utakwenda tena? Utakwenda tena? Unaweza kupanga mipango na demu, kabla muda wa kutoka ameingia katika hedhi, utakwenda tena? Yaani matokeo yapigiwa simu tu, hali sio shwari, naomba tuonane wiki ijayo. Ndio Mungu kesha kunusuru hivyo.
Mvua imenyesha.
Bwana, mvua ishanyesha huko hapaendeki. Niwaombe tujiegemeze kwa Mwenyezi Mungu. Njia pekee ya kujiegemeza kwa Mwenyezi Mungu ni kufanya mema tu, kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya mema. Na miongoni mwa mema yanayofanya mengi katika faida ni utoaji wa sadaka. Utoaji wa sadaka. Ndugu zangu, mimi nina jambo la Sheikh Walidi. Juzi kulikuwa na maulidi pale nyumbani, mimi nilikuwepo pia, japo sikuonekana onekana, nilijificha nyuma nyuma, lakini nilikuwepo na nilipata fursa kutembelea jengo pale kuona hali ya ujenzi unavyoendelea. Yale ndiyo mambo ya kwa namna jengo lile linavyojengwa, kwa uimara wa jengo lile linavyojengwa, anaweza kuja kusoma mtoto wa mjukuu wako. Hapo nimeeleweka vizuri? Kwa uimara wa jengo lile linavyojengwa, anaweza kuja kusoma mtoto wa mjukuu wangu na wako, yeyote aliyopo hapa. Hata kama umri wako hapa ndani una miaka 9, inawezekana mtoto wa mjukuu wako ndo akaja kusoma, kwa sababu tunatarajia jengo lile kwa urahisi, yani kwa kubabaisha babaisha hesabu litaishi miaka 80 mbele. Kwani hakuna majengo Kariakoo yaliyojengwa mwaka 1935? Si hizo klabu za kina Yanga na Simba. Nimeeleweka sasa? Klabu za Yanga na Simba hizo si za miaka kadhaa alikwenda huko, lakini leo yapo majengo yaliyojengwa zama za Kariakoo ya mchanga na minazi, zama za Kariakoo ya mchanga na minazi bado yapo. Lile linajengwa kwa teknolojia ya kisasa zaidi kuliko hayo yaliyojengwa zamani. Mimi ombi langu kwenu ni sadaka, na wala nyinyi mliopo hapa sio wachache, nyinyi ni wengi sana. Mtafanya jambo kubwa nyinyi hatujawahi kulifanya biidhnillah, lakini kila mmoja akiamua kumbembeleza Mungu kufuta makosa yake, tuseme inshallah.
Insha Allah.
Wakati unatoa uwe unajua kwamba tunakwenda kujenga jengo la madrasa, jengo ambalo litakwenda kuzalisha faida mbili. Msikiti faida yake kubwa ni ibada ya swala, kisomo cha Qur'ani ndani ya swala, darsa za swala. Lakini madrasa inakwenda kumwandaa mtu kwenye uchamungu wake kwa ujumla. Akioga janaba kwa kusoma madrasa, wewe unalipwa. Ile yeye tu kupata thawabu za kuoga janaba kwa sababu kajifunzia madrasa, wewe uliyekuwa umechangia madrasa unalipwa. Akasoma dua wakati wa kumwingilia mkewe, wewe unalipwa. Ndio kuna watu wanadana kama mbuzi bwana, huyo kamaliza. Sio maisha hayo. Ndio maana leo tunazaa mitoto haina hata akili.
Unalikuta toto linaimba nyimbo kaje nda wazimu, akili zangu fyatu nateleza kama chatu, wa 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 wa. Eti akili zake chatu anateleza kama akili zake fyatu anateleza kama chatu, wa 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 wa. Ndo keshamaliza hiyo wimbo huo. Tena nawaambia wajinga wenzake, ninajua mistari nikigongelea na wazidi kina Diamond wote. Lakini hajawahi kujiuliza tangu Tanzania imeanza Diamond wako wangapi? Mmoja tu. Sasa kama Mungu miaka yote kamtoa Diamond mmoja wa utajiri, naona atakuwa tajiri katika milioni 10. Umefikiria vizuri? Yaani unaomba nafasi isiyowezekana. Vijana wengi wanaamini kwenye mziki watatoka, lakini tunaona mziki mpaka idadi hawana, wengine hawajulikani, wanaimba nyimbo kazi narudi nyuma. Lakini anakuambia mimi nitapasua tu, kama sio Mondi nitapasua kama Kiba. Afu bahati mbaya vijana wa Kiislamu wengi ndio waimba mziki mashuhuri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna yule mwamba mmoja anaitwa Somali, kile kifaa kile, Mwenyezi Mungu amrehemu yule mtu, ahbabi rasuli yule bwana. Yaani yule mtu anampenda mtume mpaka imepitiliza. Yaani yule ndo kauacha mziki kisawasawa, yule ndo kamtafuta Allah haswa. Allah amlindie imani yake mpaka siku ya mwisho. Itikieni amina. Mbona mmekuwa wagumu? Hii hata kuitikia dua nako umekuwa bakhili. Hebu fikiria vizuri. Mimi nimenunua vipindi pale Tabora redioni, nafanya vipindi kila siku, redio tatu. Redio ngapi? Tatu. Kila siku tuna kipindi. Redio ngapi? Tatu. Kuna Voice of Tabora, kuna UFM, kuna CGFM. Kule Mpanda nimenunua Pamoja FM. Redio ngapi hizo? 4. Kila redio tunalipa 100,000, kila redio, na inarusha kipindi kila siku, inarusha kipindi kila siku. Tabora peke yake tunatumia milioni 9 kwa mwezi vipindi live. Lengo letu nini? Tuupeleke ujumbe kwa jamii. Wallahi Wanyamwezi wanasilimu, Mungu anajua. Yaani ndio unaona namna gani elimu ya dini inavyohitajika. Wajua vijijini mtu stare yake ni redio, TV hakuna vijijini, wachache wenye TV na wakiwepo wanaangalia mambo ya kipuuzi. Basi ukipiga mada mle unamweleza Mtume. Ijumamosi na Jumapili mtu anakuja kwenye dua anasema mimi nilisikia yale mambo ya Muhammad yale nimeyapenda kweli, sasa na mimi nataka kuwa Muislamu, mnasilimisha. Harakati za dini vijijini tunahitaji nguvu sana, tunahitaji ushirikiano sana. Wala sisemi kwamba mnipe pesa nipeleke huko huko, tayari kushakaa sawa. Nachotaka ni madrasa ile ya Shekhe. Kwa nyinyi wachache mliopo hapa, tukusanye angalau milioni 1, tuseme inshallah. Kuna watu wanasema mama, watu hawa milioni 1 inawezekana? Si Shehe alisema leo anataka mchango ufike milioni ngapi? 1. Na mimi nataka hiyo milioni 1 tutoe sisi, iwe kwa ahadi iwe kwa cash, lakini hapa tupate milioni 1, tuseme inshallah. Naziona sura 10 Mwenyezi Mungu amezineemesha humu ndani, mimi naziona sura 10. Yaani kuna watu 10 humu ndani Mungu amewaneemesha, mimi nimewaona. Hao watu 10 ndio mimi nataka kudili nao, wakusanye milioni 1. Kila mmoja aiumize nafsi yake kumpa Mungu 100,000, iwe hapa hapa keshi, iwe ya kuweka ahadi, lakini amwambie Mungu kwamba nitatoa milioni 1. Katika nyinyi hapa nataka watu 10, na naziona sura 10, na mimi nataka tumwambie Mungu kwa dua kwamba watu hawa wanaojikusuru 100,000 moja zao kwa ugumu wa maisha huu uliopo wanakupa wewe, basi Mwenyezi Mungu wape kila wanachokitaka mpaka waridhie hadi siku atakapokutana na wewe. Tuseme amin.
Amin.
Tuseme amin.
Amin.
Tuseme tena amin.
Amin.
Tuseme tena amin.
Amin.
Kuna watu wanasema si madarueshi tunaweza sisi.
Wewe humpendi Mungu ndio maana unaona ngumu. Tuna Alhaji Saimu Gwao, ye peke yake atatoa laki, hawezi kushindwa. Kaanza kunipiga picha bi mdogo, hata ndevu hana. Yuko hapa ndani Alhaji Saimu Gwao, wako Masjidi Mtoro Online TV, na mimi mwenyewe nipo na wewe upo na Imamu Walidi yupo, tunaweza inshallah. Tusome surati Ikhlas, kul huwallahu zile tusome mara tatu, sheitani humu ndani aondoke, alafu tubaki sisi na nafsi zetu. Sasa nataka nione we nafsi yako nafsi sui au nafsi yako nafsi mutumaina au nafsi yako nafsi gani? Nafsi lawama. Yani nafsi yako leo nataka tuione hapa. Nafsi sui tutaziona hapa, zile zinazoimarisha mambo mabaya mabaya, yani unazo, alafu nafsi inakwambia mama, 100,000 unatoa yote hiyo ya nini? Alafu kuna ile nafsi mutumaina ambazo anaamini akitoa laki amemkabidhi Mungu mkononi na hajapoteza, na hata ifikie Ijumaa isipokuwa Mungu atamlipa mara 10 kama alivyoahidi. Alafu ziko nafsi lawama, zile ambazo zinakuaga zinaingiza zinatoa, zinaingiza zinatoa, lakini hapa ataingiza na atasema wapi Ibilisi, leo natoa, leo unipati leo. Soma Ikhlasi tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tuitikie dua inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya Allah ya Allah, Allahumma ya Rahmani ya Allah, Allahumma ya Rahimu ya Allah, Allahumma ya Maliku ya Allah, Allahumma ya Quddus ya Allah, Allahumma ya Salamu ya Allah, Allahumma ya Mu'minu ya Allah, Allahumma ya Muhaimin ya Allah, Allahumma ya Mutakabbiru ya Allah. Taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ya Allah, mikono yetu tumenyanyua. Allahumma ya Rahmani, shida na haja zetu wazijua. Ya Rabbi, tunachangishia madrasa yako, mahala ambapo yanafundishwa maneno yako, mahala ambapo wanafundishwa utukufu wako, mahala ambapo patafundishwa ukubwa wako, mahala ambapo patafundishwa uwezo wako, mahala ambapo patafundishwa kumjua mtume wako, mahala ambapo patafundishwa dini ambayo itaondoa uadui baina yako na mja wako. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako, kila atakayenyanyua mali yake kuitoa kwa ajili ya dini yako, Mwenyezi Mungu mnusuru kama ulivyomnusuru Nabii Allah Nuhu katika gharika, kama ulivyomnusuru Nabii Allah Ibrahimu katika moto, kama ulivyomhifadhi Nabii Allah Musa na mikono ya Firauni, kama ulivyomnusuru Nabii Allah Isa na mikono ya Mayahudi, kama ulivyomnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mikono ya Makureishi. Hakuna omboe kwa haki isipokuwa wewe. Ya Rabbi, watu hawa 10 na waomba wajiunge katika jambo hili. Mwenyezi Mungu wafanye wepesi mambo yao, wajalie nuru katika maisha yao, wafungulie riziki zao, wafutie dhambi zao, wasamehe makosa yao, uwape mwisho mwema kwa rehema zako. Ya Rabbi, ikiwa walikuasi hata ukubwa kwa karibu na mbingu, Mwenyezi Mungu wewe ni Ghaniyul Hamidi, wewe ni mkwasi wa kuabudiwa. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya dua hii, ondoa uadui baina yako na baina yao, wasije kwako isipokuwa umewaridhia, wala wasije kwako isipokuwa wamekuridhia. Allah, nakuomba kwa rehema zako na kwa ukubwa wako, tanua riziki zao, wajalie kheri kama ulivyowajalia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maswahaba. Ya Rabbi, kuna maswahaba 10 waliombewa dua na mtume wakaingia peponi hali wanatembea. Mwenyezi Mungu, na hawa 10 wafanye mfano wao, wajalie duniani hapa kuandikia pepo kabla hawajakutana na wewe, jalia kuwafutia makosa yao kabla hawajakutana na wewe, jalia kuwasamehe madhambi yao kabla hawajakutana na wewe. Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala abdika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.